Wa Gadner G Habash na tupo na DC Mwijaku, anaweza katueleza labda utaratibu ambavyo upo, lakini pia namna ambavyo familia ilivyo na hali ya nyumbani hapa kwa sasa hivi.
Kupitia kurasa wa Clouds umeweka wazi ratiba, lakini umeweka wazi namna utaratibu utakavyofanywa. Leo saa 12 inshallah biidhnillah, kama Mungu ataweka wepesi na hakutokuwa na mabadiliko, mwili utakuja hapa. Kesho inshallah utapelekwa kanisani asubuhi, baadaye watu watapata nafasi ya kwenda kuuaga pale viwanja vya Leaders. Nafikiri utaratibu umeweka wazi hivyo kupitia peji zote za Clouds, lakini na peji pia za kwenu baadhi yenu wamepost. Kisha watu watasafiri. Tutakwenda nafikiri ni Moshi ile. Tutakwenda kule kwa ajili ya kumstiri. Itakuwa ni siku ya Jumanne inshallah, kama Mungu atatufikisha salama, tutakuwa tumemstiri mpendwa wetu. Lipo la kujifunza katika, mimi kwa imani yangu ya Kiislamu, msiba ni mawaidha. Msiba ni mawaidha kwa namna mbili. Msiba ni ukumbusho wa uwepo wewe duniani, lakini msiba unakukumbusha call to action, wazungu wanasema. Yani unatakiwa uamini kuwa wakati ukifika utaondoka. Kwa hiyo nini unaacha? Tuvae viatu vya Gadner G Habash. Nini ameacha katika maisha yake? Kitu gani ameacha kinakuwa tunu? Imani yangu ya Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibn adam inqatalu amaluhu illa min thalatha. Anapokufa mwanadamu zinakatika mali zake zote. Zote, ukiwa na majumba zote, vyeo vyote vinakatika isipokuwa vitu vitatu. Ilmu yantafalu bihi, elimu yenye manufaa, walidan swaliha, mtoto mwema, au sadaqatul jaria. Hivyo vitu vitatu ndio binadamu utavitakavobaki na wewe ukiwa umekatika, umekata moto, vijana wanasema umefariki. Si pesa zako, si umaarufu wako, si uhendisamu wako, si ubingwa wako au nguvu zako. Vitu vitatu ndio vitabaki na wewe ukiwa umelazwa tayari kwenda kustirika. Umeacha mtoto, huyo mtoto ni mwema? Umeacha swadaka yenye kuendelea, au umeacha elimu yenye manufaa? Na hivi vitu vitatu vyote vinambeba marehemu Captain Gadner G Habash. Ameacha. Waandishi niwaulize, nani asijua tabia nzuri ya Malkia Karen? Kuna mtu amekwazana naye? Ni mtoto mwema na heshima, na kila ukipita kwenye kurasa yake alikuwa anaonyesha mahaba ya dhati kwa baba yake na watu wanaomzunguka. Huyu tunasema mtoto mwema. Mtoto mwema ni yule mtu ambaye anaikumbuka malezi na kufuata maamrisho ya mzazi wake, kumheshimu mkubwa mdogo. Gadner amefanya hivyo. Kwa hili lazima tumpongeze. Lakini tuje la pili, swadaka yenye kuendelea. Nani asijua Gadner namna gani watu walivyowashika? Katika harakati za upandaji miti yupo, katika harakati za kusaidiana yupo, katika harakati za kila aina ya kusema hiki kijengwe yupo, si misikitini, si makanisani, unamsikia yupo. Lakini elimu ya ntafaru bihi, elimu yenye manufaa, Gadner ameacha kupitia redio 88.5 Dar es Salaam. Nani ambaye hajaelimika kupitia Gadner? Kapita EFM, kapita Times FM, kapita CLOUDS, sehemu yake ambayo ilomkuza na sehemu yake ya mwisho iliyopatia umauti. Anaongea na Tanzania mamilioni na mamilioni. Leo nenda mkoani, kuna watu wameelimika, wamekuwa watangazaji kupitia Gadner G Habash. Namna alivyokuwa akisema, akizungumza, namna alivyokuwa akishawishi vijana kupendana. Hizo ni elimu ya ntafalu bihi, elimu zenye manufaa ambazo zimewakuta watu. Dini zote zinahubiri upendo. Kuna dini sio hubiri upendo? Dini zote zinahubiri upendo, dini zote zinahubiri amani, dini zote zinahubiri namna gani ya kushikamana kwenye shida na raha. Hiyo ni elimu kubwa sana ambayo katuachia. Kwa hiyo naweza nikasema Gadner ameplay part yake, lakini Gadner amekuta sehemu ambayo ametuachia sehemu ambayo ushuhuda wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umepita katika nafsi yake.
Labda pengine wakati wa ugonjwa wake ulifanikiwa kwenda kumuona, na mara ya mwisho mlizungumza nini?
Sio tu kumuona, unajua Gadner ni mtu ambaye alikuwa akiumwa hataki kuwaonyesha nyinyi vijana kwa anaumwa. Kwa anaumwa afu anakuja kazini. Kama utakuwa unapita kwenye page ya Clouds, watu mpaka walikuwa na comment, brother pumzika, usifanye kazi, uongozi mpumzisheni huyo. Kwa nini alikuwa anafanya vile? Alikuwa anaondoa weakness hasa kwa sisi youth, vijana ambao tunachipukia kupita kwenye tasnia ya utangazaji. Kichwa kikuuma tu unaandika message, jamani mimi leo siji kazini nalala. Lakini tulikuwa unakuta yupo presenters launch amekaa labda amepumzika, unajua kwa sababu huyu anaumwa.
Lakini yupo kazini, mnamsalimia. Mimi nishakuja kwake mara mbili mara tatu. Anakuambia naitengeneza afya. Ni jambo la kawaida wanakuumwa, lakini unaona sasa anaumwa. Kwa kikubwa ni mtu ambaye alikuwa anaumwa lakini alikuwa na fight. Hapendi kuonyesha kuwa ukiumwa unatakiwa uwe hivi, ukiumwa unatakiwa uwe hivi, lakini alikuwa anaumwa lakini anapambana. Kitu kikubwa ambacho nakikumbuka kwake, alikuwa ananiambia, alikuwa anapenda kuniita bwana mdogo. Hapendi kuniita DC, anakusikia bwana mdogo. Ukipata nafasi play your part. Neno hilo alikuwa ananiambia sana, bwana mdogo, umepata nafasi play your part. Show them who is DC. Miongoni mwa watu ambao wamefanya mimi niwe mstari kwenye media. Watu wengi wenye kaliba ya kwangu mimi kuzungumza walioingia kwenye media waliziingiza matatizoni radio zao. Wengi, unajua? Wengi walikuwa wanatangaza. TCRA ziliwalima marungu kutokana na kuto kuchagua maneno ya kuongea na kuto kujua hili la kuongea muda gani. Wengi wenye kaliba yangu walizingiza media zao kwenye matatizo. Why not me? Ushasikia leo tena kupitia mimi TCRA imesema kipindi kisimame, redio ifungwe? Hakuna. Kwa sababu alikuwa ananiambia play part yako, lakini lazima uwe selective. Hilo neno nalikumbuka sana. Anakuwa be selective. Hili neno la kuzungumza kwenye online, hili neno la kuzungumza kwenye mainstream. Na hapo naweza nikasema hilo somo nimelifaulu kwa kiasi kikubwa sana. Nikasimama mbele za watu mamilioni nikasema mimi toka nimetangaza sijawahi kupata barua ya TCRA kuambiwa umetoa tamshi ambalo silo sahihi. Kwa sababu nilikuwa nafuata miko na misingi ambayo Gardner alikuwa ananiambia kutane kwenye corridor. Kuna siku nilikosea kusoma mention, nafikiri unaelewa nikisema mention. Akanambia mtu wa hovyo kabisa wewe. Miongoni mwa vijana wa hovyo wewe, umenisikiliza mimi miaka takriban 20. Leo ndo unasoma mention hivyo. Unasoma mention kama uko darasani unasoma imla. Nikamwambia sasa unasomaje? Akaniambia mention ivae, isome ielewe, afu tamka kwa maneno yako. Mpaka leo mimi nimekuwa mtamu kusoma mention kwa sababu ya Captain Gardner G. Habash. Hakuna kampuni isiyoleta tangazo lake isitamani mimi nisome mention kwenye radio. Nimejifunza kupita kwake. Ni mtu ambaye alikuwa si mchoyo. Si mchoyo. Mara ya mwisho nilipata bahati, ukipita kwenye ukurasa wangu kuna picha tumepiga watu watano, tunafanya hivi, tumeonyesha tano. Tulipata bahati kwenda kufanya kipindi tukiwa na sponsorship ya Vodacom Mlimani City. Show yangu ya kwanza kubwa. Kaambia Captain, naongea nini? Akaambia no, don't change, be you. Umeteuliwa na taasisi na kampuni wamekutaka kuja hapa Mlimani City kufanya kipindi kwa sababu wamemtaka Mwijaku. Usilete professionalism hapa, usianze kubadilika kusema mimi ni hivi. Wamemtaka Mwijaku. Mimi wamenitaka Captain Gardner G. Habash, wamemtaka Shaffih Dauda, wamemtaka Feto, wamemtaka Mami, wakamtaka na kaliba ya Mwijaku. Don't change. Ndio show yangu ya kwanza ya live kubwa ndani ya ukumbi mkubwa ambao viongozi wakubwa wapo, ma CEO wapo. Kwa ni mtu ambaye si mchoyo kwenye kukupa elimu ya kufanya kitu.
Okay, na nilivyokuwa pia leo asubuhi napita katika akaunti yako ya Instagram umesema umeshindwa kulala. Pengine ni picha gani ilikuwa inakujia ya Gardner mpaka unashindwa kulala usiku?
Kwanza kuna vitu viwili vilikuwa vinanijia. Cha kwanza nilikuwa naogopa. Unajua kifo ni mawaidha, nilisema mwanzo, nikawa naogopa, nikasema nikianguka leo nini nimefanya? Nimeacha alama gani? La pili, nikawa nasema Gardner huyu ambaye tulikuwa tunaongea tunalaikiana kwenye status, tunatumiana vibonzo, leo hii namba haipo. Kila nikiangalia namba hii namba leo haitumii tena yeye. Kwa hiyo nikawa naingia na uoga. Na uoga mkubwa, nilikuwa nawaza Gardner ameplay part yake, Karen ni mkubwa sasa hivi. Amemwacha Karen na akili timamu, manake anajua baba alikuwa hivi, alikuwa hivi. Nikawa naogopa mimi leo nikiondoka nikimwacha Marichui bado mdogo, nitapata watu wa kuweza kumpa maisha ambao mimi nilikuwa nayatamani. Kwa uoga ukawa mkubwa sana kwangu. Marichui bado mdogo, hata miaka 10 hajafika. Iko 9 Oktoba na anafikisha miaka 10. Kwa kichwani mwangu vikawa vinakuja vitu vingi. Je, watakuwepo ndugu wa kuthamini uwepo wake duniani au ndo ndugu atakuja na kumdhihaki? Kwa hiyo nikawa nawaza vitu vingi sana. Kasema mashallah, Gardner mara ya mwisho alikuwa karibu na mtoto wake zaidi, maana yake atakuwa anajua siri vitu vyake. Mwanangu naidai hiki, hapa nadai, hapa sidai. Kwa hiyo alikuwa amemwacha mtu tayari ni mkubwa. Leo Malkia huwezi kusema uje umnyanyase, anajua haki na sio haki. Kwa hiyo nikaa na vitu hivyo vina retort kwenye kichwa changu. Lakini mashallah nimshukuru mke wangu. Saa 7 usiku akaniambia, ndugu yangu, inna Allah ma'a sabirin, mume wangu. Mwenyezi Mungu yupo na wale wote, kuwa na subira. Jua hili limetokana na yeye. Acha kuweka fikra zote. Swali la mbili ulale. Nikaswali la mbili witri, nikalala. Alhamdulillah nikapata usingizi, asubuhi nikaamka.
Kafanya shughuli ndogo ndogo nyumbani, nikaja hapa. Lakini kikubwa ni kuombeana.
Katika mitandao ya kijamii baada ya kifo cha Gardner, na ukiangalia usiku wa leo mpaka kuna asubuhi kuna kucha, wengi wamebaki na ile sintofahamu ya kutokumwona aliyekuwa mke wake Lady Jaydee. Labda kwa upande wako unaweza kuwaambia nini ambao wanafuatilia interview hii?
Kama mtakuwa mnafuatilia, Lady Jaydee hayupo Tanzania, yuko Marekani, alikuwa kikazi, aliondoka before hapa. Gardner bado hajaumwa, alikuwa active, yeye aliondoka alienda Marekani, lakini ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na ex wake. Naweza nikasema katika rafiki wa kweli, Jide ni rafiki wa kweli. Yani ni ex ambaye hakutamani maisha mabaya ya mwenzie. Ndio maana ulikuwa unaona safari ya kwanza wakati ameenda Canada, alivyorudi, alivyokuwa anasambaza zawadi, miongoni mwa mtu aliyomtia zawadi ya raba sneakers tamu ni yeye alimpa, na mbele ya kipindi alimkabidhi kama zawadi. Maana yake alionyesha kabisa kuwa wewe ni ex wangu, lakini sina nia mbaya nawe, sikuombei mabaya. Na alimshauri kwenye kipindi, kama mlisikiliza Jahazi, alimshauri, why una msichana mzuri fulani, kwa nini usimuoe? Naona yule atakidhi vigezo na haja zako. Alimwambia kitu kama hicho, ambapo kwa mtu mwingine, ex mwingine, ni kitu ambacho sio cha kawaida. Lakini niwaambie tu, Gardner alikuwa na nani, Jide alikuwa na mapenzi ya dhati na Gardner. Watu wanaweza kusema mbona uposti, life is not on all digital platform. Yani maisha hayapo kwenye digital platform. Yani unatakiwa wewe ukipata changamoto umuombee dua. Mimi kuposti kufanya nini haionyeshi kwa nimeumia zaidi. Atakuwa hauna ucha Mungu wa mtu upo ndani ya moyo wake. Atakuwa hauna ucha Mungu wa mtu upo ndani ya moyo wake. Kwa hiyo huwezi kusema kwa sababu mimi nimemposti basi nina mapenzi ya dhati. Pengine Jide ambaye hajamposti kupitia kurasa yake ya Instagram amepiga goti, amemwombea Mungu maghfira, Mungu mpokee kijana wako, ambao ni dua bora kuliko wewe utakayemposti picha 2500 katika peji yako ya Instagram au Facebook au X au TikTok.
Kupitia msiba huu wa Gadner G. Habash, una lipi ambao unataka kuambia vijana wajifunze kupitia haya maisha aliyoyaishi?
Hasa vijana ambao wa kizazi chetu sisi, tuache kujikweza, tusijisahaulishe. Maisha ni mapito. Jiangalie, utaacha nini? Umefanya nini? Umeacha alama gani? Je, umewaumiza watu? Je, umewadhulumu watu? Je, umewakalifisha watu? Je, wewe ulikuwa mjivuni juu ya ardhi? Tunao wasanii wakubwa hapa, na Mwenyezi Mungu amesema fantashiru fil, yani mnapotembea kwenye ardhi zenu mkiwa mnatafuta riziki, msijimwamba fai. Lakini tuna vijana wangapi leo maarufu wanajimwamba fai katika ardhi? Ganda ulishakutana naye kavimba hata siku moja? Kone mkeka atakaa, kone meza atakaa, kone jamvi atakaa, kokote atatembea. Tusijikweze. Ujumbe ninawapa tukwambia, afya tunazolingia Mungu anaweza akaizima ndani ya sekunde mbili. Umejiandaaje na kesho yako?
Okay.
Utakwenda na amali gani kwa Mungu kesho yako? Au unatumia tu mimi fulani, mimi fulani na vimba? Naona mtoto wa Kiislamu unasimama unajimwamba fai, au mtoto wa Kikristo unasimama unajimwamba fai pasi na kujua sheria za dini zinasemaje. Hakuna dini inayosema mtu ujimwamba fai kwenye ardhi. Tembea kwa unyenyekevu, mheshimu mdogo mkubwa. Kwa hiyo ujumbe tunaopata mkubwa kuwa duniani sisi si lolote si chochote. Kifo kinakuja muda wote, tunatembea nacho. Jiandae kwa sababu ya kesho yako. Jiandae kwa sababu ya kesho yako.
Okay. Pengine Mwijaku, watu wamekuwa wakijiuliza nguvu kubwa ya Clouds huwaga inaonekana katika kipindi kama hiki, ndio mnaonekana kama ni familia. So watu wengine wanasema ile courage ambayo Clouds mnayokuwa nayo katika matatizo, kushikana katika misiba mikubwa kama hii, huwaga mnaitoa wapi na kujirudisha tena pamoja? Kwa sababu hatuamini kipindi cha Gardner kimekufa, lazima kitaimarika na kitaendelea.
Naweza nikasema miongo na waasisi wa CMG Clouds, marehemu Ruge Mutahaba na DG mkurugenzi mkuu Joseph Kusaga, wakati wanaanzisha hii taasisi waliweza kutengeneza chachu au mrindimo ambao utaweza kulia kwa kila mtu, call to action, kwa sababu ya CMG. Wakati nipo Kigoma mara ya kwanza nasikia Clouds, Nyuki DJs, namna walivyokuwa wakifanya shughuli zao kwa pamoja, alafu nikasikia wameunguliwa, namna walivyoshikamana, redio yao ilivyoungua, nikasema this is life I was looking for. Nilikuwa natafuta maisha ya familia kama hii. Kwa unaweza nikasema waasisi walitengeneza vitu kama kupeana kijiti. Jana nilikuwa naomba watu mfano, kuna kijana kama John Jackson au Tay. John Jackson sasa hivi anapita XXL, Tay anapita Power Breakfast. Ni vijana ambao hawakuja pale kama watangazaji. Mind you, Hawakuja pale kama mimi mwenyewe sijaenda Clouds kama mtangazaji, nilienda Clouds kama afisa masoko. Lakini unapokaa na mtu anakugroom. Sasa hiyo ndo chachu ambayo media zingine hawana. Yaani Clouds unaweza ukaja, useme umekuja baba, wewe unasema mimi ni producer. Ukifika pale utakapokuwa unaongea na watu connection, mtu anakuambia no, wewe unaweza kufanya kitu fulani. Mimi nilikuwa afisa masoko. Kwa interaction yangu na presenters ni kwenye business. Bwana nataka hichi hichi, mteja wangu anataka hichi. Lakini namna nilivyokuwa naongea mtu anakuambia mbona kama una convince fulani wewe, una sauti fulani wewe, kama una kitu. Yaani mtu anakuambia hivyo, alafu anakupitisha kwenye njia. Alafu hatuna nafsi, hatuna ule kufichiana, kubaniana. Yaani inaweza kaja wewe unaweza kuwa mfagiaji wa Clouds, lakini ukaongea neno likachukuliwa likawa slogan ya Fiesta.